Uhali gani mtazamaji wa ASAM Online TV, ni kukaribisha katika kipindi cha kupendwa cha ASAM Update ambacho kinakujuza na kukuhabarisha habari mbalimbali ambazo zimepata kujiri ndani na nje ya Tanzania. Na leo utakuwa nami Angel Paul, ni kusihi endelea kuangalia ASAM Online TV. Miongoni mwa taarifa ambayo nimekuandalia ni taarifa kutoka hapa visiwani Zanzibar kuhusiana na rais wa Zanzibar. Katika mitandao ya kijamii hivi karibuni tumekuwa tunaona kwamba watu wengi wamekuwa wakipendekeza kwamba rais wa Zanzibar aongezwe muda wa kusalia madarakani kwa miaka 7 ukiachana na ile miaka 5 ambayo iko kikatiba. Sasa kupitia taarifa hii, kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu imetoa taarifa kuhusiana na jambo hilo na imeandikwa: Taarifa kwa umma. Hivi karibuni kumetolewa maoni yanayopendekeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aongezewe muda wa kubakia madarakani kwa miaka 7 badala ya 5 iliyoainishwa katika katiba ya Zanzibar. Maoni hayo yamewekwa mbali zaidi hata kutaka uchaguzi mkuu wa mwakani kumchagua rais wa Zanzibar usifanyike. Jambo hili halina tija wala faida kwa nchi yetu na Chama cha Mapinduzi CCM chenye kufuata misingi ya kidemokrasia. Rais Dr. Mwinyi ni muumini wa kufuata katiba na sheria za nchi. Tunapenda kusisitiza kwamba maoni haya si ya Mheshimiwa Rais wala si ya Chama cha Mapinduzi. Kwa muktadha huu, Rais Dr. Mwinyi ataendelea kuheshimu utaratibu uliowekwa wa rais kuchaguliwa kila baada ya miaka 5. Aidha, amewasihi wale wote wenye mawazo tofauti na hayo wafunge mjadala huo. Imeandikwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Charles Hilary. Naam, mpenzi mtazamaji, una mtazamo gani kupitia taarifa hiyo? Na nitasoma komenti yako, dondosha komenti hapo, nitakuja kuziona na nitajua mtazamo wako ni upi. Tuendelee na habari nyingine ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na kule nchini Kenya ambapo siku za hivi karibuni tumepata kuona maandamano yakitokea kupinga mswada ambao unataka kusainiwa na serikali, lakini leo hii Rais wa Kenya William Ruto ametoa tamko la kusitisha kusaini mswada huo ambao ulitarajiwa usainiwe.
Consequently, having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.
Naam, mpenzi mtazamaji, hizo ni habari ambazo nimekuletea kwa siku hii ya leo na ni kushukuru na endelea kuangalia ASAM Online TV. Mimi ni Angel Paul, lakini pia usisahau wadhamini wa kipindi hiki ni Asam Electrical Company, ni mafundi na wabobezi katika masuala mbalimbali ya kifundi pamoja na umeme. Nyuma ya kamera ni Hamis Juma, hadi wakati mwingine.